Ni kwamba siku tatu baada ya mkasa wa moto uliotokea katika soko la Toi, wafanyabiashara katika soko hilo tayari wameanza shughuli za ujenzi wa soko hilo upya. Na haya yanajiri baada ya baadhi ya viongozi kufika katika soko hilo wakitaka kutoa msaada. Na hapo jana kiongozi wa upinzani Raila Odinga alifika na kuahidi shilingi milioni 1.5 pamoja na mabati 1,000. Hata hivyo, wafanyabiashara hao wanataka kuhakikishiwa usalama wao katika soko hilo baada ya tetesi kwamba kuna mwekezaji ambaye ana hati miliki za shamba hilo la ekari 4.
Kisha kitu kuna wale wenye wameathirika kabisa, hata maisha ya watu imepotea. Ndio tunauliza sasa, sisi tuko wapi? Serikali inatuhesabu tukiwa wapi? Kwa bajeti yao tunakuanga wapi? Juu simu ilipigwa, hakuna simamoto hata mmoja ingefika hapa itusaidie. Juu tungepata simamoto hiyo dakika tungesaidika.
Zimekuwa stori za jaba. Na sisi hatutaki ahadi za uongo. Sisi tunataka mtu wa kusema na kutenda. Mtu akisema ya, hatutaki mtu wa kusema ni bila kutenda.
Analetea unga,
Nataka mtu mwenye anasema anatenda. Mtu akikam anakuja nayo, iko nyuma, inamfuata, iko nyuma.
anakuja nayo.
Hiyo ndio kusaidia.
Hata mgeni anakujanga na zawadi.
Hiyo ndio kusaidia. Sisi tunakuja tu hapo na mdomo unabonga unabonga. Sisi hatutaki hiyo.